Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Ukijazwa tumbo hautashiba. Kujazwa tumbo ni tendo la mtu pia kujengwa kiitikadi zaidi ya dini na madhehebu kuliko kiroho. Maana huyo mtu atashiba misingi ya itikadi na dini kuliko kiroho. Atakosa maarifa. Ni rahisi kuwataki kuliko kuelewa. Kwa ukigundua kwa jirani wanapika mayai ya broiler, jitahidi kanunue mayai ya kienyeji, anza kulisha mwanao kidogo kidogo. Ukiona wenzako kwa jirani anakula miguu ya kuku na mpapatio, usinunue miguu ya kuku walau kwa mwezi mara moja, walau mara moja kanunue kuku wa kienyeji, achinjwe mtoto aone anachinjwa. Sikiliza, miguu ya kuku na mipapatio na utumbo na vichwa sio chakula cha mwanao kwa mtu anayemjua Mungu. Narudia, miguu ya kuku na vichwa na utumbo sio chakula cha mtoto wako. Hau kama mwanao anakula miguu ya kuku, unapomlisha miguu ya kuku, kwanza unampandikizia roho, unampa agano ya kuzurura pasipo na makao. Hii nakueleza kiroho kabisa. Miguu ya kuku unapomlisha mtoto, unapanda agano la kuzurura zurura pasipo na makao. Unapompa vichwa vya kuku, unapanda agano la akili yake kudumaa kama kuku. Chochote unachokula kina roho ndani yake. Chakula ni agano pia. Sisemi mtu usamehe kama nakuumiza, lakini nataka uelewe ninachokizungumza. Unampa mtoto utumbo, eh? Utumbo. Unakwenda dukani, buchani, sio unanunua utumbo kwa sababu una hamu ya chakula cha aina fulani. Unanunua utumbo kama mboga kila leo, alafu kuna kadi ya mtu anachangia 150,000. Wewe uko sawa? Halo? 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 Kwa hiyo tunahitaji vyakula bora ndani ya kanisa, vyakula vyenye uwezo wa kubadilisha agano la Mungu ndani yako. Hatuhitaji kuwa watu wale wale. Haleluya. Kwa Yesu alikuwa anawaandaa kina Petro, Yakobo na Yohana kuwa wa pekee. Unapofanya agano na Mungu, agano jipya, tafsiri yake unatafuta lango la upekee. Andika, mtu afanyapo agano na Mungu anatafuta lango la upekee. Sio kuna milango inafunguliwa na fingerprint, eh? Nyingine za mikononi, si ndio eh? Kama ukienda usipeka mkono wako haifunguki. Kwa nini? Maana lazima uwe na kibali cha pekee kwako. Yesu alikuwa ni wa pekee. Ndio maana mbingu ilifunguka, na ilifunguka tu sauti ikasikika, ikamtambulisha. Agano linakutambulishaje wewe kwenye maisha yako? Unaposema Yesu anabadilisha mambo, mwaka wa kwanza, mwaka wa tano, mwaka wa 10, mwaka wa 20, aliyekuwa amekujua anaona badiliko lipi kwako? Kiroho anaona, anakuta kiroho bado uko pale pale, umedumaa, ni siasa nyingi. Kimwili ndio kabisa, hakuna kinachobadilika, lakini unaishi kwa matumaini. Unamshawishije huyo mtu? Anajua wewe Yesu wako ni dhaifu, mbona hajakubadilisha wewe kwanza? Lazima ifike wakati agano la wokovu liwe ni lengo la kwanza la agano jipya la badiliko la kila eneo kwenye maisha yetu. Lakini utaingiaje? Ni nani aliye mbele yako? Kuhani gani yuko mbele yako na anakulisha nini? Lakini na wewe uko tayari kupokea kwa viwango vipi?